Sitaweza kunyamaza by the way.
Zungumza tu, usinyamazie, labda kitasaidia mtu hapo nje.
Rafiki anajua itakuuma kwako, itakuuma kwa sababu umekuwa against it, but rafiki, I just have to say it. Mwanasaikolojia mwenyewe amekiri akasema akiangalia hivi anakubali uimbaji, sauti iko, lakini umekuwa ukinifinyilia King'ori.
Sauti unayo. Nilikwambia uwezo unao, asikwambie mtu, asikwambie kitu, uwezo unao.
Mimi sasa, kuanzia sasa tarajieni albamu, inaitwa albamu hiyo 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 ama ni EP, whatever, but tarajieni mwanamuziki kuanzia sasa.
Album, nyimbo nyingi. Asante sana. Mimi nakusubiria una Hangout Friday.
Anyhow, wacha tusonge.
Mimi ndio hiyo siku utaketi huko, mimi nakuhost.
Utani host, haina shida, it's coming.
Asante.
Rafiki, wacha tusonge basi. So labda pasi tuweze kwenda tu kufanya recap kidogo ya kile ambacho tuliweza kwenda kuzungumzia, ndio rafiki ajue hasa tunapozungumzia kukataliwa, mtu anaweza kwenda kukataliwa labda kwa njia gani, mambo gani?
Ziko aina ngapi za kukataliwa?
Yes, kisha alafu tuende kwa hizo dalili na tusonge vile tutakuwa tunaweza kwenda kudeal nayo sasa hii rejection ikikuja.
Okay. Kwa ufupi tu, a recap of what kenye tulifanya last week on Tuesday.
Naam.
Tuliangalia the types of rejection ama aina za kukataliwa. Tukaangalia kuna familial ama family rejection kutoka familia yako of origin kwenye ulizaliwa.
Yes.
Unaweza pata mtoto alirejectiwa, maybe after mtoto kuzaliwa baba alienda ama mama aliacha watoto na baba akaenda, so ule mtoto anagrow akifeel ni kama hakuna mtu alimtaka.
Alienda.
Kuna watoto pia unasikia wanazaliwa, wanatupwa mahali, wanachukuliwa, wanapelekwa kwa children's home, na wakifuatilia historia yao wanaambiwa mamako alikuweka mahali. So ule mtoto anagrow akijiuliza kwa nini mamangu mzazi
Anitupe.
Antupe.
alinitupa. So that hiyo ni ya familia. Alafu pia kuna social rejection. Hii inakuja katika especially mtoto sasa akianza kukua, ameenda shuleni, maybe watu wamekutenga kwa sababu ya, tuliangalia hata maumbile. Unaweza kuwa unasikia shule watu wanakuita kanono, kafupi, blaki, mrefu, sijui, saa zingine watu wanakutenga kwa sababu maybe ya maumbile yako ama kwa sababu ya maybe you're not like other children, wewe si very sharp ama wewe si very fast.
Kadogo.
So unaweza pata kwa society kuna watu wametengwa na wengine kwa sababu ya jambo moja ama lingine. So hiyo ni social rejection. Alafu tukaangalia rejection in relationships. Kuna watu wamejaribu, wamejaribu, wanaingia kwa hii relationship, after some time mtu hashiki simu zake, hataki kuwa na anything, ama ile kuna group fulani ulitaka kukuwa part of na unapata watu hawakutaki kwa zile relationship, si just love relationship but even the normal relationship, marafiki.
I work. Hizi za marafiki, yes.
So hizo ndio tatu tuliangalia last week, na tukasema sana sana haya mambo yanaanza ukiwa mtoto mdogo, na tukaangalia mpaka example za mtoto akikua katika nyumba, katika nyumbani, unapata maybe ule msichana wa kazi hamshughulikii, ama mama hamshughulikii, ama baba hamshughulikii, ule mtoto anaanza kusema, ai, society iko hivi, hakuna mtu ananipenda. So hata mtoto akitoka pale nyumbani anasema society ni hostile.
Hostile.
Yeah.
Aha.
So anaanza kubuild walls around him ama around her. Anaanza kusema kama mamangu mzazi hanipatiangi wakati, kama ule msichana mwenye ameajiriwa pale nyumbani hanipatii wakati. Na tukaangalia example za mtoto akiwa ako wet, anafaa kuchenjiwa diaper. Wewe kama msichana wa kazi ama wewe kama mama unashughulikia ule mtoto, mtoto ana njaa, haumshughulikii. Unajua zile ndio needs za mtoto akiwa mchanga. So usipomeet zile needs za mtoto akiwa mchanga, kwa mind ya ule mtoto, brain yake ina register that hakuna mtu anamtaka. Na nikapatiana pia example, mama amekuja nyumbani, mtoto analia tu. Saa zingine mtoto ni attention anataka, na hata hataki attention kubwa, anataka tu uende chini umuinue, umuulize umeshindaje, alafu umweke chini, atakuacha.
Mwiteite toto toto.
But akufuate kufuata na kushika nguo namwambia, niache, niache, nataka kupika, nataka kuosha, nataka kufua, nataka. So ule mtoto kwa brain yake akiwa mtoto mdogo anagrow akijua,
Hapa
Sipendi.
hakuna mtu ananipenda.
nimekataliwa hapa.
Aha.
Na nikapatiana example kwa wale wazazi wako na watoto wadogo, ile kunyonyesha mtoto, kuwa na kumbeba, yani mnaitanga
Kumkumbatia.
kupantia mtoto, ina register kwa brain yake that she's wanted ama he's wanted. Akimiss that, unaona, na sisemi wote, wale watoto wamegrow katika homes ama children's homes, unajua hakuna mtu atakuja akubebe. Ukiwekwa kwa ile kitanda, Wewe you take yourself, ukilia hakuna mtu because wako wengi.
Yes.
Utaweza kuchukua kila mtu? Utaweza?
Oh, utaweza.
So ule mtoto anazoea kukua, kujisimamia kila kitu, na akitoka kwa society anafikiria that's how life is.
Kujisimamia kila kitu.
So anafeel kila mtu, hakuna mtu anamtaka.
Man solo.
So hizo ndio examples tulipatiana. So leo nataka tukupitia the symptoms ama dalili.
Dalili.
Utajuaje unasuffer na rejection? Na nikapatiana kadhaa, nikasema one, low self esteem, ile una feel hujajikubali wewe.
Naam.
Una feel ni kama ai, mi sijafika kile kiwango. Na so low self esteem inaweza onekana kwa vitu nyingi. Kuna watu they are very bright ama ni wa sharp, but hawezi jiexpress because ana feel hapana, mimi si kama King'ori.
Yes.
Ako na opportunities, amepewa opportunities in life, but ile low self esteem, na utapata wale watu because wanasuffer low self esteem, sometimes they are very negative. Ata mtapatana naye uko smart, lakini hawezi kuambia because ana feel kwa sababu ako chini, lazima akuvute chini ndio mtoshane.
Aha.
Mtu ako na low self esteem ana struggle na kuappreciate watu wengine ama kuappreciate vitu nzuri. Nilikuwa napatiana mfano mahali nikasema utapata mtu mmepatana, anakwambia, "Hizo earrings ulinunua wapi? Hiyo nguo ulinunua wapi?" But akwambii ni nzuri, anakuuliza tu. Ukichunguza sana, yeye anaona ni nzuri but ana wish zingekuwa kwake.
Ingekuwa yake.
Ye kama ndiye angekuwa amevaa ama ndio angekuwa nayo, ndio ingekuwa hiyo ndio ingekuwa sawa.
Aha. Amezinunua.
Na si kupenda kwao, ni kwa sababu hao wanajisikia wako chini na ndio mtoshane, anataka kukuvuta chini.
Anakuvuruta.
So sometimes they are very negative. Utasikia amekukata na maneno, unashindwa hiyo imetokea wapi? So one of the things that rejection, tunaweza ona symptoms za mtu ako rejected, ako na low self esteem. Alafu nikasema avoidance of social settings or activity, ana avoid kuwa kwa umati. Social activities kama mko na forum ya youth, ana avoid because hataki kujiexpose, hataki watu wamjue undani. So anaji isolate because aligrow akiwa isolated, hakuna mtu alimtaka. So sasa yeye amejibuildia ukuta ka wall kake.
Kawol kake.
Kahej pale.
Na unajua mkiinteract, kama for example kanisani atakuja, but mkuwe na forums za youth, ati sijui wanaenda mahali watu waanze kujiintroduce, watu wamjue kindani, unaona hataki, hataki, hataki.
Ni mkimya, mnyamavu.
Kabisa.
Aha.
Alafu fear of failure, ama ana ile uoga ya kujaribu lolote. Labda hata Mungu amembariki na ideas za business, but ndio afanye hiyo biashara, ndio afungue hiyo duka, ndio apply hiyo kazi. Anasema sasa na nikianza isipofaulu. Relationship, maybe hata mtu amekuja amemuona ni mrembo, anataka wakuwe lakini ako na kale kafear ka what if nianze hii relationship alafu aniwache.
Alafu aniache.
So ako na ile fear, na ndio nikasema one of the things that people with rejection do kwa relationship, utapata kwa relationship akianza kuona tu dalili ni kama huyu mwanaume ama huyu mwanamke anamtreat funny, ana drop ile relationship because hataki.
Aha.
In fact nikapatia na example wale watu wanasema mi hakuna mwanaume atawahi niacha, mi siachwi, mimi ndio uachana.
Siachwi. Ukiona dalili unasepa.
Unahepa.
Unakwenda na mapema.
Utaki ati mwanaume akuja kwambia pana because wana feel anajitoa.
But ni njia ya kujisaidia pasi. Yes.
But sometimes let me tell you, life ni risk.
You who wants to be hurt?
You'll never be happy kama utawahi take risk.
Aha.
Kwa sababu utaishi na ule uoga mpaka lini? Sasa kuna wengine wako kwa ile relationship, unasikia wamekuwa wako sawa mpaka watu huko nje wanasema relationship ya King'ori na nani iko sawa.
Fear.
But King'ori naye anangoja na akianza tudali sijui nampigia hashiki simu.
Ndio hivyo.
Ushamwandika ujumbe umwambia imeisha, imeisha.
Wache ikae hivyo.
Ule msichana anaanza kujiuliza kwani nilifanya nini?
Sitaki tena.
Hata tu kukosana. Watu wakianza kumza hatukuwa na lolote, mlifanya nini? Imagine aliandikia tu message akaniambia hivyo tu because umeanza kuona two signs ni kama ako na interest somewhere else, na wewe kwa sababu hutaki kuwa reject ulisema hakuna mtu ataini mamangu alini reject, babangu
Ili evaporate tu hivyo.
Pia huyo ni reject.
alini reject, hata huyo ni reject.
Mpeo niache hivi sasa. Nikatae.
Pale nilikuwa mtoto, hapa mimi ndio na decide venye nataka maisha yangu.
Ah ah.
Oh.
And maybe just ile ingine ni approval seeking behavior. Ile anafanya kitu ndio aonekane na approviwe.
Aonekane.
Na nakwambia shida ni hii, saa zingine utafanya na hakuna mtu ataona. Na ana feel yani hiyo kuimba yote Hiyo kuomba yote, hiyo kukuja mapema nikapanguza viti, nikaosha kanisa, hakuna mtu aliona tu ani appreciate. So ye hafanyi, anafanya ndio aonekane.
Asema umefanya jambo muhimu sana.
So usipomuona na umappreciate, anza kufeel hapana, wameni reject.
Awaone kazi yangu.
Yani kila mahali ukienda unaona kila mtu anakukataa. Na nikapatia na example ile ya friend yako tu amesahau kukuinvite harusi yake ama bashi yake ama party yake mahali mlikuwa mnaenda, anaanza kusema hata wao wamenikataa, hawanipendi,
Naam.
Sio klasi yao.
si klasi yao. Mimi imagine hakuna mtu ananipenda kwa sababu nimetoka kwa familia maskini. Ushaisikia watu uongea hivyo? Sisi hatupendwi kwa sababu sisi hatuna pesa.
Aha.
Yani kila kitu ana interpret as rejection. So those are some of the symptoms ama dalili zenye tunaweza angalia.
Okay. Tutakuwa tunakuja na kuweza kwenda kuangalia rafiki, ni maswala gani ambayo tutakuwa tunaweza kwenda kufanya ili kuweza kwenda kukabiliana na hili swala. Lakini je, unajua kwamba COVID-19 bado ingalipo, na hivyo basi ni jukumu langu mimi na wewe rafiki kuhakikisha kwamba tunakuwa tunafuata sheria zote zilizowekwa nchini Kenya na hata na pia na shirika la dunia la WHO, ambapo ni pamoja na kuosha mikono, kukeep social distance, kuvaa barakoa na pia vile vile kuhakikisha ya kwamba unakuwa una sanitize mara kwa mara au unaosha mikono. Hivyo basi rafiki, kwa njia hizi zote tutakuwa tunaweza kwenda kukomesha msambao wa virusi vya COVID-19. Dalili bado ni kuumwa na kichwa, kuchemua, ugumu katika kupumua, kuumwa na mwili na vile vile pia kuweza kwenda kuumwa na kichwa. Rafiki, unaposhuhudia hizi dalili hizi, basi pata kufika ni katika kituo cha afya kilicho karibu nawe, utapata kuweza kwenda kuangaliwa, na kama uko katika hali mbaya ya maambukizi, utaweza kwenda kurudi nyumbani na kuendelea na matibabu yako ukiwa pale nyumbani. Lakini pia tena basi imeweza kwenda kubainika kwamba tangu kuingia kwa virusi hivi nchini Kenya na katika kaunti ya Kilifi, vita dhidi ya jinsia, yani gender based violence vimeongezeka maradufu.
Muhimu sana.
Hivyo basi yes, ni lazima rafiki tukapate kuweza kwenda kupaza sauti, maana pia imeweza kwenda kuonekana kuchangia pakubwa kuwepo kwa ongezeko la mimba za mapema kwa wasichana wachanga.
Nasikitisha sana.
Rafiki, tutafanya nini? Tutapaza sauti ili kuweza kwenda kukomesha swala hili zima ndani ya Kilifi County. Cha kufanya, unapiga simu kwa 1195 kwa nambari isiyokuwa na malipo au 1199 au 0800720307. Ujumbe huu unaletwa kwako na shirika la Plan International Kenya kwa ushirikiano na kitengo cha afya katika serikali ya kaunti ya Kilifi.
Muhimu sana uwe na hizo nambari, na tena si haulipishwi chochote, free of charge.
Free of charge.